Vijana Makachu kupigwa marufuku kutumia eneo la Forodhani na vijana hao kuomba radhi kwa viongozi mbalimbali kwa tukio hilo lililotokea na kufanya vikao tofauti na mamlaka ya hifadhi na uendelezaji Mji Mkongwe Zanzibar na kuahidiwa kuwa tarehe 31 kufunguliwa rasmi. Na leo hii mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amezindua rasmi eneo hilo kwa matumizi ya Makachu. Amewataka vijana hao kujiepusha na vitendo ambavyo vitapelekea kuvunja mila na desturi ya Zanzibar.
Wito wangu kwa vijana wote wanaotamani kuungana na timu hii ya vijana wenzao, hii iwe ni fundisho. Kumetokea changamoto ile, sitaki kuitaja kwa sababu inatuudhi na kwa sababu ameshajirudi vijana wetu, hatupaswi tena kurudi nyuma. Let bygone be bygone, lililopita limepita, na vijana wetu sasa tumewasamehe, tumeona kama serikali, na tumshukuru sana rais wetu, amekuwa wa kwanza kuwaonea huruma vijana wake, na ndio maana tukapata nguvu leo kuja kuwafungulia jambo hili. Wito wangu kwa vijana, waendeleze kulinda mila, silka na utamaduni wetu na heshima ya nchi yetu tulioachiwa na wazazi wetu. Vijana wetu tunawapenda, tunaamini wao wazalendo, tunajua lililotokea halikutarajiwa na mtu yoyote kutokea. Tunaamini kwenye mitandao sasa tutayaona mazuri yao zaidi katika kuhakikisha wanaitangaza nchi hii kiutalii na yale mambo mazuri yanayofanyika Zanzibar hapa. Bahati nzuri leo tumepata na mgeni hapa, Mheshimiwa mbunge kutoka Kenya. Kwa kweli tumeshampa salamu zetu. Wakenya ni rafiki zetu sana. Waone Zanzibar namna ilivyokuwa njema, ina salama, watu wake wema sana, wakarimu, na naamini na mbunge amekuja hapa kuangalia Makachu na vijana wetu. Aliposikia tu kwamba leo Makachu anafunguliwa, alikuwa Dar es Salaam, ameamua kuja hapa kuja kuona mambo mazuri haya yanayofanywa na watoto wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Najua yeye mwenyewe atakuwa mwanafunzi mzuri wa kujifunza vijana wetu, kufunza mila zetu, utamaduni wetu na show zetu nzuri tunazozionyesha duniani kwa ujumla.
Naye makamu mwenyekiti kamati ya utalii Hussein Ibrahim amesema atahakikisha vijana hao wanafuata mila na desturi zetu na kufuata sheria zilizowekwa na mamlaka ya hifadhi na uendelezaji Mji Mkongwe.
Kwanza kumtangaza rais wetu, kazi anayoifanya nzuri, miaka mitano tena tumpe tena ushindi wa kishindo. Lakini pia jambo la pili kubwa ni utalii wetu, kukuza utalii wetu. Unajua mchezo huu watalii wanapenda sana, na wao hii mchezo huu sasa hivi dunia nzima wanaangalia. Ukiangalia wanakuja hapa, naomba apigwe picha. Hivi tangu asubuhi watalii wengi walikuwa wanaulizia leo. Nafikiri baadaye watakuja wengi watalii kuja kuangalia burudani hapa, kwa sababu sasa hivi ndio tunaanza rasmi. Vijana wote wanataka kuchupa, kwa sababu muda mrefu ilikuwa imefungwa, sasa imefunguliwa rasmi na kwa nguvu zote na baraka zote za Zanzibar na viongozi wa sasa, mpaka rais wa Zanzibar akasema vijana hawa wafunguliwe sasa. Kwa hivyo tumefunguliwa rasmi, lakini kwa hekima, adabu na heshima na milka na desturi Zanzibari tufuate. Vijana hawa wawe kwenye ustaarabu mzuri, kwenye hekima mzuri, wawe watu ambao wanapenda wenzao, wafundishe wenzao maadili mema. Moja ya uzalishaji tutasema hapa, la pili madawa kulevya tutasema kulani sana hapa, lakini la tatu kukuza utalii wetu, sababu utalii ndio uchumi mkubwa, karibu 70% tunategemea utalii. Kwa hivyo mchezo huu utakuza utalii sana kwa Zanzibar, lakini sote tushirikiane kwa pamoja. Mimi nimekuja hapa kushika vijana hawa na wenzangu wengine viongozi, ushirikiano, tusiachane mkono. Jambo hili la kitaifa, sio langu mimi binafsi.
Mimi ni mbunge wa wodi inaitwa Ololua Ward kutoka Kenya, na siku ya leo niko hapa kwa mwaliko ya Mheshimiwa Ba. Niliposikia hii shughuli inafanyika leo inazinduliwa, nikaona bora nikuja na mimi pia nifurahie, manake sisi kule Kenya tunakuza talanta, na nikaona hii ni talanta ambayo ilikuwa imezuiliwa, na kwa hiyo wageni kama sisi tunapenda kuona wakiruka hivi pia, na wengine pia wangependa. So nimekuja hapa siku ya leo kufurahia kuwa hii sehemu inafunguliwa tena mara ya pili. Na ninaomba vijana waweze kuzingatia nidhamu na pia wajue maisha yao hakuna spare. So kwa hiyo wanapo fanya shughuli yao ya kuzingatia mambo ya talanta, pia na wachunge mambo yao ya afya, pia waweze kuzingatia usalama na pia waweze kuzingatia nidhamu.
Kwa upande wa vijana Makachu wameshukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwapa fursa ya kutumia eneo hilo na amehakikisha wanafuata yote waliowekewa na mamlaka ya hifadhi na uendelezaji Mji Mkongwe.
Tuliteleza, basi sasa tayari tumeshasafisha na umeona kabisa Rais wa mkoa akaja hapa, Mheshimiwa Kitwana ambaye ni RC. Sasa kama RC kafika hapa, hatuwezi kufanya tena utumbo uliotokea kwa kweli. Kama tuliteleza, tumeshateleza, basi for this times ni kuendelea mbele na mambo mazuri zaidi. Wow! Yes, yes, yes! Heri ya mwaka mpya Dr. Mwinyi mitano tena! Dr. Mwinyi mitano tena! Dr. Mwinyi mitano tena!
Nikiripoti kutoka eneo la Forodhani ni mimi Rayyan Hamadi Faki wa VOP TV, nyuma ya kamera Habiba Salim.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.